Wanawake nyie ni jeshi kubwa mkiamua. Yaani wanawake wa jeshi la magereza tukiamua tunaweza tufanye maajabu, na wale waliokuwa wanatuchukulia poa tukitokea kama majeshi wanasema usicheze nao.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Wanawake.
Kamishna wa huduma za urekebu wa Jeshi la Magereza ambaye pia ni msimamizi wa mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza, CP Amina Kavirondo amewataka wanawake katika mtandao huo kudumisha maadili kama nyenzo ya kuimarisha mtandao huo. CP Kavirondo ametoa kauli hiyo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026 wakati akiwasilisha mada ya maadili katika kikao alichokiongoza cha mtandao huo, kikao ambacho kimefanyika katika ukumbi wa Rugimbana Msalato jijini Dodoma.
Lakini maadili ndio msingi mkubwa, hata wa namna gani utaishi na mwenzio, utafanya kazi na mwenzio, utaonekanaje katika jamii, utawezaje kushiriki katika majukumu yako ya msingi. Kinachoongoza ni nini jamani? Maadili. Ni maadili. Kwa hiyo yako maadili ambayo kama dunia, kama global ilikubaliana haya, kwa kweli ndio msingi wa kusema huyu mtu ana maadili. Hata kama hujaongea, mtu anaweza kuangalie tu aseme huyu mtu ana maadili. Kwa hiyo yako yaliyokubaliana ambayo yanamgusa kila mmoja haepuki. Na kwa sisi wanawake ambao tuko katika utendaji kazi, kwa maana tuna mjumuiko wa kukutana pamoja ili tufanye kazi tukiwa na malengo fulani, lazima tuna maadili yanayotuongoza. Kuna maadili ambayo yamesimama katika maadili ya kazi, lakini kuna maadili yanayokugusa wewe kama mwanadamu, alafu kuna maadili yanayokugusa wewe kama mwanamke, lakini kuna maadili yatakayokugusa wewe kama askari. Ukiweza kubalance yote hayo, ukiweza kwenda nayo kama ipasavyo, pale wewe utakuwa katika jamii una utofauti na yule ambaye atakuwa na mapungufu katika hayo. Na inapofika kwamba una nafasi au ni kiongozi, pia kuna maadili ya uongozi. Unapofika mahala una madaraka, una maadili ya madaraka. Kwa hiyo ukiangalia maadili ndiyo yanayotufanya wanadamu tuende pamoja bila kuwa na hali yoyote ya msuguano. Na sehemu yenye maadili ama ni ya kwako wewe mwenyewe binafsi, au ni maadili ya kile unachokifanya, au ni maadili ya misingi ya jumuiya uliopo. Ukafata maadili yao kabisa, hautajikuta huko kwenye migongano na msuguano. Lakini twende tunakwenda zaidi kofia mbalimbali, kama mama, kama kiongozi, kama msimamizi. Kila hatua au jambo katika maisha lina maadili na utamaduni wake. Sasa mara nyingi ili usionekane kitu cha ajabu ni pale ambapo utakwenda na maadili ya sehemu husika. Sasa ukiacha jeshi kama jeshi, inawezekana hata katika mazingira yetu yako maadili ambayo tunategemea uwe nayo kama mwanamke, uwe nayo kama mfanyakazi, uwe nayo kama mtumishi wa serikali, uwe nayo kama mama, kama vyovyote vile ambavyo utakuwa na hiyo hadhi katika hicho kipindi. Sasa mara nyingi tunapokosea kwenye maadili ndio mtu anasema hivi ana shida gani? Au la, ndio utakutana na mivutano, utakutana na migongano, wewe unaonekana kazini huelewani na watu, au kwenye jamii huelewani, ndani mume hamuelewani, kwa sababu kuna maadili ambayo umeshindwa kusimama nafasi yako.
Akiongea kama mama, CP Kavirondo hakusita kuwakumbusha wanawake majukumu yao mahususi walionayo.
Na ningeomba niwaambie, sisi wanawake tuna 3 gender roles. Tunayo majukumu ya msingi matatu kama wanawake, haijalishi ni mwanamke gani, lakini sisi wanawake tuna 3 gender roles ambazo mimi nasema yale ni majoho ambayo tunatakiwa tuyavae kama wanawake. Roles ya kwanza ni ile ambayo ni ya kipekee, kwamba sisi tumepewa roles ambayo mwanadamu mwingine hana, ni wanawake tu, ni ile ya uzazi. Tunasema reproductions. Sisi ndio tunaozaa tu, si ndio jamani? Ile ni roles yetu. Lakini tukitoka katika hiyo, iko nyingine Ambayo tunasema productions, kwa maana mwanamke unahusikaje kiuchumi, ama una kazi, una kijibiashara, una shughuli, una kilimo, yani zile shughuli za kilimo kama mzalishaji, yani unachangia uchumi wako au unazalisha katika uchumi wako. Hiyo ni roles ya pili. Lakini roles ya tatu inaitwa care, kwa maana ya huduma. Sisi bwana ndio wahudumu. Sisi ni nani? Wahudumu. Kwa maana ipi? Mtoto akiumwa ni nani? Mtoto ana tatizo nani? Mkwe wako anaumwa, mume anakwambiaje? Kamuuguze. Mama yako anaumwa. Kwa hiyo kwenye misiba ni sisi pale tuna play ile duty ya care. Kwenye sherehe kuna sherehe bila wanawake? Yaani utaangalia kabisa kila kitu kinachohusu huduma ya jamii, mwanamke ana nafasi. Hiyo ndio gender roles ya tatu. Sasa ili tuone values ya hayo majoho, unayavaaje? Hivi unaweza kuyavaa ukayachanganyia habari au ukayanyima umuhimu? Inapokuja nafasi yako kama mama, kama mzazi, inatakiwa ulivae vizuri joho lako la uzazi. Na mwanamke akilivaa joho lake la uzazi vizuri, na pale anakuwa anaweza kuepusha mengi. Tunajua sisi wateja wetu ni wafungwa, si ndio? Ukija ukachunguza sehemu kubwa, wafungwa wengi wanalaumu wazazi na hasa mama. Au sisi wakati mwingine, wakati tuna lile joho letu la umama lile, mtoto anafanya kitu, wakati mwingine unaficha, yaani huonyi, usimami kama mama pale, utatengeneza kitu ambacho wengi mnaona wafungwa wanakuambia, mimi mama yangu angenifanyia 1 2 3, labda leo nisingekuwa 1 2 3. Hatukutani nayo hayo. Na ndio maana hata hivyo wakina mama wakati mwingine tunashikwa, kila mtoto akiharibika anasema anagombeza nani? Ujue hakulivaa joho lake vizuri. Ingawa yapo mambo mengine yanachangia, unaweza ulivae vizuri, lakini mengine yanakwenda kwenye kadari ya Mwenyezi Mungu, si ndivyo jamani? Joho la pili ni hilo nililozungumza la uzazi, na lenyewe usiposimama vizuri utajikuta unayumba. Kama uchumi wako hauko vizuri, hata roho yako itabadilika na matendo yako yanaweza kubadilika, kwa sababu umeshindwa kujiimarisha vizuri katika. Na wakati mwingine kujiimarisha ni hata kile unacholetewa. Kama wewe sio mtunzaji, una maadili pale, utajikuta bado unayumba au unayumbisha familia nzima.
Je, ni kwa namna gani unaweza kutathmini kiwango cha uadilifu?
Wewe ni nani kama hakuna anayekuangalia? Wewe ni nani? Yaani ukiwa wewe peke yako hakuna anayekuona, wewe ni nani? Tofauti na ile ukiwa mbele za watu. Ndio tunapoanzia. Integrity yako ikoje? Humility yako ikoje? Ukoje wewe kama hakuna anayekuona? Unafanya kila unachotakiwa kukifanya kwa usahihi, kwa taratibu, hata kama hakuna anayekuona? Au unafanya tu pale ambapo una uhakika inchaji yupo, mkuu wa gereza yupo, RPO yupo, afande yupo, ndio unafanya kitu kwa usahihi. Lakini pale unapokuwa peke yako, unafanyaje kile unachokifanya bila kuwa unaangaliwa wala kusimamiwa? Ukijitathmini ukajigundua unafanya vizuri jambo wakati unaonwa au umesimamiwa, huna integrity. Ukijigundua unafanya chochote bila kusimamiwa, bila kuonwa na mtu, na ukakifanya kwa usahihi, wewe una integrity.
Dunia hii imejaa changamoto nyingi. Je, ni kwa namna gani mwanamke anaweza kuzikabili zisiathiri utendaji wake wa kazi? CP Kavirondo anaeleza.
Lakini una uwezo wa kubalance hata hasira yako, labda chuki yako au unavyojisikia, ili usiwe usimfanye mwingine akawa garbage bin. Unajua kuna watu wameumbwa wanakuwa ni kama garbage bin, eh? Yaani anatoka huko na yako alafu yote anataka kuihamishia kwako. Una uwezo wa kubalance kwamba pamoja na kwamba leo mume wangu kanipiga au nimevurugwa, lakini nikienda nisiwavuruge na wafanyakazi wenzangu ili tufanye kazi pamoja. Yote yanaingia Maadili, lakini yanaanza na wewe mwenyewe. The spark of action, namna unavyoweza kukabili zile changamoto zako ndizo zinazoweza kuchangia ukuaji wako binafsi, yani ukaweza kujimudu we mwenyewe.
Ni dhahiri mwanamke ameumbwa na hali ya kujiheshimu na kuthamini wengine.
Lakini respect yako ikoje? Unawaheshimu wengine? Unathamini utu wao? Au ndio ile tu mfungwa anakuja pale unaanza hebu chuchumaa, angalia ulivyo na nani hivi ilivyo hivi, yaani wewe hivi, una respect dignity ya yule ambaye unahudumia au unashirikiana naye, unathamini utu wake au utu wa wengine.
Je, wajua mwanamke ni kiumbe cha huruma?
Huruma ile, yani jambo la mtu, mtu anakuja hapo ana jambo lake, wewe unaguswaje? Lakini acha kuguswa, unasapoti vipi ile hali ya yule mtu mwingine? Yani mimi jana nililewa sana nikafanyiwa moja mbili tatu. Uliyataka usingekuja kulewa, usingefanya hivi. Kwanza guswa kwamba kuna kitu kafanyiwa kimemuuma na hana raha nacho, si ndio? Alafu sasa angalia unamsapoti vipi atoke katika ile emotional distress. Lakini wewe unaongezea pale pale sasa. Una uwezo wa kucare, caring, empathy. Una uwezo wa kumsaidia mwingine kutoka katika kile anachokifikiria, kukata tamaa, kutokuwa na matumaini, kutokuwa unacho. Lakini una uwezo wa kummenta mtu mwingine. Unajua kitu, una uwezo wa kitu, una uwezo wa kummenta mtu mwingine naye ile nafasi. Mara nyingi sisi wanawake tuna shida. Hujui kitu, ukimkuta mtu anajua ile ya kumenta, anajifanya anajua. Uongo? Anajifanya anajua kila kitu. Kumbe wewe hujui, yule mtu analia kukumenta. Na katika vitu ambavyo ni muhimu sisi kama wanawake ni kumenta mwenzio atoke. Tunasema kama succession plan. Unajua kitu akisha wewe unakijua.
Je, mwanamke mzuri ni yule mwenye jicho la urembo au la kuona mbali? Hii hapa kauli ya mkuu wa divisheni ya urekebu.
Nikisema huyo ana macho mazuri, sawa, na huyo ana uzuri wa macho, hapo maneno ni sawa? Eyes of beauty na beautiful eyes. Nikisema huyu mtu ana eyes of beauty ni sana anayesema huyu ana beautiful eyes. Eyes of beauty ni yule hata unapotembea hapo umeona pale kuna kitu cheusi kile unakiokota. Pale kuna kitu hakijakaa sawa unakifanyia. Hizo ndio eyes of beauty. Kila mahala jicho linaweza kuona. Yaani kuna mama ukienda nyumbani kwao unakutana na njiti ya kiberiti, kifuniko cha chupa, si nini, sebuleni kuna hana eyes of beauty, lakini ana beautiful eyes, zina kope, zina eyeshadows, zina nini, beautiful eyes. Na kuna ambao niwaambia mtafute wanawake wenye eyes of beauty, sio beautiful eyes. Tafsiri yake ni hiyo, kwamba wakati wote uwe ni mtu wa kujiuliza na kuona kwamba hichi kiko sawa. Kama kiko sawa, nafsi yako ndio itakuongoza.
Madhara ya chuki yanadhihirishwa na mkuu huyu ambaye kitaaluma ni mwanasheria.
Lakini pia unazo core values kama mwanamke, na yapi utayaona haya ni ya msingi. Iwapo mtakubali na iwapo tukibadilisha mindset za chuki, visasi, wivu, choyo, ubaya, tukajenga umoja wenye mshikamano ambao tukiwa hapa kama askari magereza letu ni hili, Makubwa, kwa sababu tutakuwa tumeondoa zile tofauti zisizokuwa na sababu. Lakini pia itatupa nafasi nzuri ya kufanya kazi vizuri na wanaume bila kuonyesha hawa wanawake bwana, si ndivyo walivyo. Tunazo hizo sifa, umbea. Alafu umbea wetu una base kwenye aibu ya mtu mwingine. Unagundua tu fulani ana kitu fulani, unaenda kumwambia na mwingine, unaenda kumwambia na mwingine, yaani unamdhalilisha, unataka uongee isikike na kila mtu ajue. Haya, ameshajua kila mtu, umenufaika nini? Umeshamdhalilisha, umetoa siri yake, udhaifu wake, tatizo lake, umenani. Bora ingekuwa ni vipi? Sikumuita kama unamkabili, au kama kuna mtu unajua anamkabili, sikukabili, mwambie bwana hicho acha. Sasa akikuita mtu kukwambia eti sio, unampa jina mama ubaya. Hapo mbaya nani? Na wakati mwingine kuna personal issues ambazo unazifanya zinaathiri na wanawake wengine. Mimi ni wasihi sana kila mmoja kwa nafasi yake hapa ajitafakari,
Akiongea kwa kujiamini bila mashaka, CP Kavirondo ameonyesha nguvu ya upendo ili kujenga kesho iliyo bora zaidi, huku akisisitiza kukiondoa kibanzi kilichomo kwenye jicho lako kabla ya kuangalia boriti la mwenzio.
lakini pia niwahimize kuhusu upendo na mshikamano. Naomba ambaye hana mpenzi hapa asimame ninyoshe mkono. Ambaye hana mpenzi, yani wewe niambie tu kwamba mimi sina mpenzi, haina shida, ni kawaida. Wewe niambie, na tena uniambie huna mpenzi na kwamba hujawahi kupenda, yani hujawahi kuwa na mahusiano, anyoshe mkono. Hayupo? Mliwahi kupenda wote, si ndio? Na mna mapenzi, si ndio? Yule mpenzi wako ni mkamilifu? Mbona uko naye? Mbona mko naye? Tena mnakuwa naye katika nyakati nyingine ngumu, hamjavaa hata nguo na wala humchukii. Sasa inakuwaje mwenzako ambaye unaye tu kuanzia asubuhi mpaka saa 9:30 unashindwa kumstahimili, wakati kuna mtu unamstahimili naye asubuhi, mchana, jioni, usiku, mchana, kulala, kuamka, kula, kuoga, na hautengani naye? Sasa unashindaje kumstahimili Mpogolo hapo kwa mapungufu yake machache? Mradi mkishafanya kazi, mnafanya kazi kwa wema, mnaondoka zenu. Tujifunze, ndio niliyosema, tujifunze kustahimili. Tunastahimiliana, tunavumiliana. Hivi kuvumilia na kustahimili ni kitu kimoja? Kumvumilia mtu unaweza kuwa unaumia, lakini unavumilia. Kumstahimili ni kukubali kwamba huu ni udhaifu na uweza nikaupuuza na tukaenda naye, lakini tukafanya lile goal yetu tukaifikia. Na wakati mwingine jiulize, kabla hujaongea jambo against mtu mwingine, wewe ni msafi? Kabla hujamnyoshea kidole Mwajuma, wewe ni msafi? Lakini what goes around comes around. Chochote unachomfanyia mtu mwingine kisipokurejea wewe, kitarejea kizazi chako, na wakati kinakurejea hutajua kama hii ilitokana na 1, 2, 3 niliyowahi kufanya. Utabaki mimi sina bahati, mambo yangu hayaendi, hayafanyi nini, lakini ni dhuluma. Leo nitawaambia tafsiri sahihi ya dhuluma ni nini. Dhuluma watu wanaamini ni kuchukua pesa ya mtu na kutokumrudishia. Hapana. Dhuluma ni pale unapodhulumu kile ambacho kilimstahili mtu mwingine, hata kama ulitakiwa kumwambia hukumwambia, umemdhulumu. Kama ulitakiwa kutenda kumtendea hukutenda, umedhulumu.
Mwanamke msifie mwanamke mwenzio, usisubiri hadi apatwe na umauti.
Na katika vitu wanawake hatuwezagi ni kusifiana, kusema fulani bwana ile kazi anaweza.
Na mwanamke mwingine akisimama kwenye nafasi yake na kuhakikishia maadui watakuwa wengi kuliko wanaomkubali. Lakini jiulize, ukimchukia unampunguzia nini mtu? Ukimpenda unamuongezea afya, lakini ukimchukia unampunguzia nini? Si unateseka? Hivi anayeteseka nani? Basi atuambie anachukia akiwa anateseka akiwa wapi?
Pamoja na mambo mengine mengi ya kuwafunda wanawake yaliyokuwa yamesheheni katika wasilisho hilo, CP Kavirondo akiwa ndiye msimamizi mkuu wa mtandao wa wanawake Jeshi la Magereza akahitimisha kwa kusema wanawake ni jeshi kubwa tena lenye silaha kali za kisasa, wakitambua nafasi yao.
Jamani, jeshi la magereza ni jeshi kubwa. Wanawake nyie ni jeshi kubwa mkiamua. Yaani wanawake wa jeshi la magereza tukiamua tunaweza tufanye maajabu, na wale waliokuwa wanatuchukulia poa tukitokea kama majeshi wanasema hao usicheze nao. Lao hili wanapanga jambo lao na linakuwa, wanasimamia jambo lao linafika mwisho, iwapo tutaacha zile tofauti zetu zisizokuwa na sababu.
Baada ya wasilisho hilo, ilifuata majadiliano na kisha uchaguzi wa viongozi wapya wa mtandao huo kuanzia ngazi ya chini ya cheo hadi ya juu, huku viongozi wakuu wakiwa ni mwenyekiti Saka Pilipina Limo, makamu mwenyekiti SSP Juliana Dafi, mwazini SSP Amina Lidenge na katibu Inspector Scholastica Ndunguru, ambao baada ya uchaguzi wakasema.
Kuwa na mtandao haitoshi, uwajibikaji ndio kila kitu, integrity na accountability. Kwa hiyo Afande Amina atajivunia sisi endapo hatutomwangusha. Afande Amina nchi hii nzima kwenye jeshi la magereza, yeye ndio mama mwenye cheo kikubwa na amekuja ana maono. Sasa sisi kwa nini tusimwige? Sisi kwa nini tusifuate nyayo zake ili naye aendelee kung'aa, lakini pia na wengine waweze kukaba roho, waonekane sasa akina mama wanaweza. Ina maana afande kufika kuwa kamishna sio tu hivi hivi kwamba alikuwa, yani kuna vitu alikuwa anavifanya vikao vinampa credit mpaka akafikia pale alipofikia.
Kwamba mtandao wa wanawake sisi ni key players, kwa maana kwamba sisi ni wachezaji, sio watazamaji. Sisi sote sio watazamaji, yani sio kwamba kuna mechi ile pale inachezwa alafu sisi tuko kwenye eneo la nini, mzunguko, tunafanya nini? Tunatazama. Kwa mantikio, naomba tucheze sote. Maono yanatoka, yatatoka kwetu, yatatoka kwenu, tutachanganya, alafu tutafanya nini? Tutashiriki kwa pamoja, sio cha wale wanawake wenyewe, ndo sisi, ndo wewe, ndo mimi. Sasa na sisi wengine tumeshakaa kwenye hizi nafasi za uongozi, ninaomba tusaidiane, mambo yawe mepesi kwa upendo. Approach ya upendo naipenda zaidi kuliko approach, kwa sababu na zingine nazo zote nimeziishi, na itamani ya upendo ni rahisi zaidi kwenda. Asante sana.
Sana sana ni kushukuru na kuomba tuwe kitu kimoja. Usiangalie bega la mtu, usiangalie nini. Tunachotakiwa wote ni wanawake, tufanye kazi kwa kujitoa, tufanye kazi kwa kujituma ili lile lengo ambalo tumejiwekea tuweze kutimiza. Nashukuru.
Tushirikiane, tupendane, tuzidishe upendo pale tulipokoseana kipindi cha nyuma, tusahau iliyopita, tuanze moja, tusonge mbele, tumpe ushirikiano Afande Kavirondo. Mimi ni zao lake yeye, hivi nilivyo. Bila yeye pengine nisingekuwa na uwezo hata wa kusimama hapo kuongea. Lakini alishawahi kunituma siku moja kwenye kikao, alafu akaniambia, nikampigia simu mara ya kwanza, afande nimeshafika, akasema asante, Singida. Lakini alinipromise ukifika huko kama kuna lolote lile unataka kulifahamu nipigie, sawa. Afande nimefika salama, sawa. Kikao cha kwanza kabisa ananituma yeye. Nikatoka nje, afande huko kwenye kikao amesema hivi na hivi, akanipa ushirikiano kidogo. Baadaye nimempigia simu, afande naomba ushirikiano, akanijibu siwezi kukutafunia wewe ukameza. Wewe ni askari wa magereza ndio. Unajua wafungwa ndio. Jibu bila kujidhalilisha jeshi. Maneno yale nilitembea nayo mpaka hivi nilivyo sasa. Kwa hiyo nikiri tu afande, nakushukuru sana. Penginewe leo nisingeweza kusimama hivi naongea mbele za watu. Ujasiri huu ni zao lake yeye, na nilimwomba sana Mwenyezi Mungu anipe ujasiri mpaka hapa tulipofikia.
Kimsingi, tangu kuanzishwa kwa mtandao huu wanawake Jeshi la Magereza mwaka 2018, mafanikio makubwa yameonekana na kufanyika kwa kikao hiki ambacho ndani yake kilikuwa kimebeba ujumbe wenye kauli mbiu ya mwanamke mwenye maono ni tunu ya taifa. Hakika wanawake ni nguvu. Kutoka katika ukumbi wa Rugimbana ulioko Msalato jijini Dodoma, ni Javius Kaijage, Byarushengo.